Na hivi sasa tunaelekea katika Medical Missionary, eneo fulani inaitwa Uru Okaseni hapa Moshi Manispaa. Ni nje kidogo manispaa, niseme Moshi vijijini. Tumekusanyika wanafunzi wengi kutoka katika matawi matatu ambapo kuna wanafunzi kutoka ushirika, kuna wanafunzi kutoka Mwenge na wanafunzi kutoka KCMC. Na eneo hilo ndiko tu karibu hapo, unaona Mount Kilimanjaro pale. Kwa hiyo hatufiki huko, huko ni mbali sana. Kwa hiyo tunaingia tu hapo kona fulani hivi, tuende katika Medical Missionary. Kuna mambo mengi, kikubwa zaidi tunataka tumtangaze Yesu na ujio wa Yesu upo karibu sana. Kwa hiyo watu wamjue Bwana kupitia hizi shughuli tunazofanya za taaluma zetu. Bwana akubariki sana. Asante sana kutoka katika viwanja hivi vya Uru Okaseni, naendelea kukujuza kila kinachoendelea kutukia hapa. Hawa wote hii ni timu ya mapokezi. Naam, watatuambia kwa ufupi ni nini wanashughulika nacho katika mapokezi. Kaka Fanikio, unaweza kueleza watu kwa ufupi nini mnashughulika nacho katika kipengele hiki cha mapokezi?
Sawa sawa, kwanza habari za asubuhi.
Njema, habari yako?
Salama kabisa.
Asante, karibu.
Katika viwanja hivi vya Okaseni sisi ni kitengo cha mapokezi.
Ndio.
Niko mimi Chacha Kirambo, nipo na kijana mdogo kabisa ambaye tunamwandaa kwa ajili ya mapokezi hapo baadaye. Baada ya kazi tunampokeza kijiti, anaitwa Daudi na kaka yake hapa anaitwa Daniel.
Ndio. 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 Asante.
Sisi kama kitengo cha mapokezi tumeona kwamba ni sehemu nyeti kabisa na ambayo ni shina kwa ajili ya maturubai mengine yote haya.
Ndio. Asante.
Tutakuwa tukiwakaribisha watu na tutakuwa tukichukua maelezo mafupi, tutakuwa tukiwaandika majina.
Okay. Ndio.
Baada ya pale tutakuwa tukiwaelekeza katika maturubai kuanzia katika turubai la kwanza mpaka turubai la mwisho, na tutakuwa tukiwasaidia kwa design hiyo, kuambia katika turubai la kwanza kuna kitu gani kinapatikana, cha pili, cha tatu, cha nne mpaka cha mwisho.
Ndio. La mwisho. Asante sana. Ndio. Niko na Dada Eva. Dada Eva anatokea katika kipengele cha mwanga wa jua. Dada Eva atatueleza kwa ufupi ni nini wanashughulika nacho katika mwanga wa jua. Dada Eva, waeleze watazamaji nini mnashughulika nacho katika mwanga wa jua. Hawa.
Asante kaka Dani. Katika mwanga wa jua tunaangalia faida za mwanga wa jua kwa binadamu. Kwanza tunaweza tukaona kwamba mwanga wa jua una faida mbalimbali katika mwili wa binadamu. Mojawapo ni kutengeneza vitamini D ambayo inatusaidia katika uimarishaji wa mifupa ya mwanadamu. Fresh.
Inatosha, inatosha. Asante sana. Huyu alikuwa ni Dada Eva akitueleza mambo machache wanashughulika nayo katika mwanga wa jua. Hapa niko na kaka Amon pamoja na dada Dynasty. Hao wote wawili wanatoka katika kipengele cha mapumziko. Sema mapumziko. Nini? Mapumziko.
Mapumziko.
Naam. Kutoka katika mapumziko wataeleza kwa ufupi ni nini wanashughulika nacho katika mapumziko au nini kipya kutoka katika mapumziko. Dada Dynasty, unaweza kueleza watazamaji kwa ufupi nini mnashughulika nacho katika mapumziko?
Okay, katika mapumziko hasa tunaangalia nini maana halisi ya mapumziko, tunaangalia pia aina za mapumziko na faida za kupata mapumziko katika muda ulio maalum au muda husika. Pia tunaangalia hasara zipi mtu anazipata endapo atakosa mapumziko katika muda maalum.
Kitu kingine cha msingi cha kuongezea ni kwamba tunapopumzika tunakumbuka pia katika swala la Sabato.
Ndio. Oh, wow.
Tuna refer katika Biblia, Mungu alipumzika baada ya kazi yote aliyokwisha kuifanya.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka tueleze watu hasa eneo hili la Uru Okaseni kwamba baada ya kazi zote kufanyika ni vizuri pia kuobserve siku ya Sabato kama siku ya kupumzika.
Asante. Naam, niko hapa na kaka Benedict. Na kaka Benedict yuko katika kipengele cha maji, na sio maji pekee yake, nadhani vinywaji.
Asante sana. Kwanza kabisa nipende kuelezea habari juu ya maji. Kwa ujumla tunaelezea kuhusu vinywaji mbalimbali ikiwemo maji. Tunaelezea umuhimu wa maji katika mwili, lakini pia na matumizi mengine ya maji. Maji tunaangalia kabisa kwamba katika mwili wa binadamu asilimia kubwa ni maji ambayo ni 70%. Kwa hiyo tunaona kwamba maji yana umuhimu mkubwa sana mwilini. Mtu anapokosa maji itapelekea yeye kuweza kujisikia uchovu na matatizo mengine kama ya figo, na matatizo mengine ambayo yanaweza yakampata ni pamoja na kupata maumivu katika joints ambayo tunasema ni viungo vya mwili.
Sawa sawa.
Lakini vitu vingine ambavyo vinaweza vikapelekea kwa ukosefu wa maji ni pamoja na kukauka ngozi, kukauka lips pamoja na mdomo. Lakini kitu kingine, mtu anapokosa maji hupelekea kutoa harufu mbaya mdomoni. Kwa hiyo tunaona kwamba maji ni ya muhimu sana Sana mwilini na yana faida nyingi pamoja kama na hizo nilizoelezea.
Asante.
Kwenye hivi vyakula vinatupa nguvu. Hatujaja sana na mahindi kwa sababu mahindi sio nafaka nzuri sana, japokuwa ndio inalimwa nchini sana, lakini sio nafaka nzuri sana tena kwa watu ambao wameenda umri kama bibi yangu hapa. Ukitumia zaidi kwa hivi vitu ambavyo tumekuja navyo ni vizuri zaidi mwilini kuliko mahindi, kwa sababu mahindi hayana virutubisho vingi sana. Kwa hiyo mahindi yakiingia mwilini yanachofanya yanaenda, yani kwa sababu sio virutubisho vyote vinatumika kwa mara moja, vinaenda vinajikusanya. Kwa hiyo ndio unaweza kuona kwamba watu wanazidi kuwa wanene, wanapata vitambi. Ni shida inatoka kwenye vyakula ambavyo vinakuwa vina virutubisho ambavyo havitumiki mwilini kwa mara moja.